Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Huu ni mchaka mchaka wa World Cup kule Qatar, lakini vile vile tufahamu kwamba tumeingia katika mwezi wa 12, mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka 2022, tayari kukaribisha mwaka 2023. Mimi ni Ibrahim Kemia, unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, sisi tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kupita katika ukurasa wetu kule wa YouTube, napo tutatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza wa kengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Mchaka mchaka wa kombe la dunia bado unaendelea na wadau niko nao, na hapa niko maeneo ya Mwenge sokoni na kuzungumza pamoja na wadau ni jinsi gani ambavyo wanafahamu kombe la dunia, ni jinsi gani ambavyo wanashabikia timu zao za taifa katika michuano hii ya kombe la dunia. Tuna Afrika kama inaanza kufanya vizuri vile, Senegal wametoa kimasomaso, Tunisia sio mbaya nao wamejitahidi. Tutazame Morocco, Ghana, Cameroon ni kitu gani ambacho wataenda kutuonyesha katika michuano hii. Kaa nami mpaka mwisho ili kuweza kujua jinsi gani ambavyo tunaenda kuzungumza na wadau kuhusiana na kombe la dunia. Na hapa niko Mwenge sokoni. Bwana Mjata, mambo vipi?
Babomba kabisa, nakwaje?
Kwema?
Kama kawa kama dawa.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Umetazama kombe la dunia tangu limeanza, lakini leo tuna base zaidi kwenye timu za Afrika kwa maana ya Senegal, Tunisia, Cameroon, Ghana pamoja na Morocco. Wao ndio wawakilishi wetu katika kombe la dunia. Nafahamu kwamba sidhani kama ni mmoja wa timu hizi ambazo nimezitaja hapa za Afrika.
Ya, ni kweli sisi tukiwa kama Waafrika ni lazima tupende vya kwetu. Tunapozungumzia timu za Afrika tunazungumzia timu ambazo zinawakilisha bara la Afrika. Kwa hiyo ni kila Mwafrika lazima awe na hizo fikra za kupenda timu za Afrika. Msimu huu tumewakilishwa na timu tano kutoka Afrika. Lakini mpaka sasa hivi tuna timu moja ambayo tayari imeshaingia hatua ya 16 bora ambayo ni Senegal. Rekodi zinaonyesha kabisa kwamba Senegal tangu mwaka 2002 ambapo walifanya vizuri, waliofika robo finali, walicheza mechi tano. Mechi ya kwanza walitoa sare, mechi ya pili wakashinda, mechi ya tatu wakatoa sare, wakapata pointi 5, wakaingia kwenye hatua ya 16 bora. Wakakutana na Sweden. Wakawafunga Sweden, wakaingia hatua ya wakaingia robo finali. Baada ya kuingia robo finali wakakutana na Uturuki. Kipindi kile kwa wale ambao hawafahamu kulikuwa kuna kitu kinaitwa golden goal. Yaani golden goal maana yake ni kwamba goli la dhahabu. Mnapokutana kwenye hatua kama hii, inapocheza dakika 90, zikiisha dakika 90 zinaongezwa dakika 30. Mmoja wapo atakapopata goli hata dakika ya kwanza tu ni kwamba mpira unakwisha. Hii ndio hatua fulani ambayo ina maana Senegal ilifika na tulitolewa na Uturuki kwa njia hiyo hapo, kwa sababu tulicheza dakika 90 ikawa hakuna mbabe, zikaongezwa dakika 30 likapatikana goli ambao Uturuki walitufunga ile goli, ikawa mpira umekwisha, umemalizika kwa staili hiyo. This time around ni kwamba wakati huu ni kwamba huo mfumo wa goli goli haupo. Kwa hiyo hata kama ikitokea tukaenda huko, upo uwezekano kwamba tukacheza dakika 90 zimeisha, tunaongeza 30 mpaka mtu atakapopatikana mshindi.
Fresh? Bwana kwaje?
Aise, ni poa vipi yale?
Kwema kwema kabisa.
Kwema kwema.
Kombe la dunia linaendelea. Wewe ni mfuasi wa timu gani au taifa gani?
Three Lions, Uingereza.
Uingereza.
Ndio.
Uingereza kama tumekutanishwa hivi na wa Afrika zidi ya Senegal. Unaona Uingereza yako ikitoboa hapa mbele ya Senegal?
Naona ikitoboa japo kombe la dunia la msimu huu limetusurprise kitu kimoja, hasa timu za Afrika. Timu za Afrika zilikuwa hazipatagi matokeo kwenye timu za Ulaya, hasa bara la Europe wale. Hatupati matokeo. Tulikuwa tunatoka kwenye kundi tuna pointi 1, tuna 0, lakini safari hii tumepiga bingwa mtetezi. Unaona Senegal amefuzu, amefunga timu ya Amerika kule Ecuador. Alafu ukiangalia miaka ya wachezaji ambao wanacheza Senegal, Uingereza kama inaendana fulani. Unaangalia 23 wakina Sarr wadogo wadogo, ukienda Uingereza unakuta wakina Foden na Rashford ni wachezaji wenye umri mdogo. Unaona kitu ambacho naweza kusema kwamba lolote linaweza kutokea. Lakini naipa nafasi kubwa sana timu ya taifa ya Uingereza kwa sababu ya uzoefu na wachezaji wao wengi wameshaonyesha kwamba wanaweza. Kwa hiyo naipa nafasi kubwa Uingereza kushinda mechi hiyo.
Wewe una support timu gani?
Mimi Kiafrika Afrika niko Senegal. Ila kidunia mimi niko Brazil.
Kiafrika Afrika Senegal.
Senegal.
Ila kidunia Brazil.
Kidunia yani timu ya kwenye moyo yani ni Brazil.
Kwa nini Brazil?
Brazil na chama nalikubali tu samba lake.
Nalikubali sana. Kwa hiyo ndio maana likanijia tu kuanzia kina Roberto Carlos, kina Rivaldo, akina Gaucho.
Ronaldinho Gaucho
Kwa hiyo kwa kipindi kile Samba ndio ilikuwa ndio chama langu mpaka leo.
wanalelewa.
Ila Kiafrika niko Senegal.
Senegal inaonekana kufanya vizuri, lakini tunaona 16 bora ni kama amepewa timu ngumu sana, au tunaweza kusema timu ambayo inazungumzwa sana kwenye vyombo vya habari, timu ya taifa ya Uingereza. Unaona Senegal ikienda kuchomoka hapa?
Baba Senegal ni nani, Uingereza ni timu ya kwenye vyombo vya habari. Kwenye pitch hawako hivyo. Alafu Senegal ni timu ya kwenye pitch. Hatuna mambo mengi. Kwa unavyoona Uingereza ile pale ile si na akina Maguire, akina Mwamnyeto, akina Maguire. Unaona? Hawana maajabu kwa Senegal. Kwa sababu mkinipangia Maguire, Mwamnyeto hawezi kunisumbua, unaona? Kuna wanakuambia Senegal tunatoboa.
Senegal imeonekana kupambana sana kwenye hatua ya makundi. Hauoni ile spirit yao ya kupambana wakaenda kuonyesha dhidi ya taifa ya Uingereza?
Lazima waonyeshe kwa sababu waonyeshe kuwa Afrika nao pia tumo. Kwa sababu wale wachezaji waliokuwepo Uingereza ni wachezaji ambao wanakutana nao kwenye ligi ya Uingereza, Spain, sio. Ndio wachezaji wale wanakutana nao. Wanacheza nao kwa sababu kama akina Koulibaly yuko Chelsea, wanakutana na kina Maguire. Kwa hiyo ni wachezaji wale wale tu. Hamna kitu wanacho wakakishangaa sana. Labda tu rangi inaweza kuwasaidia.
Rangi inaweza kuwasaidia.
Lakini vinginevyo tunafanana tu bora.
Wewe unaona tunaenda kutoboa.
Tunatoboa.
Kwa nini hujashabikia timu za Afrika? Ziko timu ambazo zinafanya vizuri, Senegal, Ghana, Morocco. Kwa nini hujashabikia timu za Afrika?
Timu za Afrika yani kushabikia timu za Afrika nashabikia, lakini kusema wanatukwaza, si unajua yani kuna kasoro nyingi sana ambazo tunaziona kwao, umeona kama Senegal yani ni huwa naikubali, naiangalia, naifuatilia, lakini bado haijanifikisha vile ambavyo mimi navyotaka kufanya nini kuishabikia yani mule 100%. Si unajua yani bado Afrika bado.
Wengi wanasema Uingereza ni timu ya kawaida kwa sababu ya vyombo vya habari vyake vimekuwa vikisupport sana, baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakifuatilia sana, wakiandika sana, wakiisemea sana, ndio maana inaonekana ni timu kubwa hivyo na vitu kama hivyo. Wewe ukiwa ni shabiki wa Uingereza, hayo maneno ya ukweli kwamba Uingereza ni ya kawaida tu, yani haina maajabu hayo, ni kwa sababu tu anakutana na timu ambavyo sio level zao?
Ni kweli kama wanavyosema kwamba vyombo vya habari vya Uingereza vimekuwa vinaiongelea sana ile timu kwa sababu vina nguvu. Vyombo vya habari vya Uingereza vina nguvu kuanzia wachambuzi wao wakubwa, wakiongea kitu kinaonekana. Kwa mfano hata kwenye kombe la Euro ile lilichezwa kwao wakafungwa na Italy. Waliongelewa sana, walikuwa yani walipewa chapuo sana kuchukua kombe, mwisho wa siku wakafungwa pale pale kwenye ardhi yao. Ni kweli, lakini safari hii naona kama wana kitu. Ukimwangalia yule Harry Maguire anayecheza Manchester na anayecheza Uingereza ni watu wawili tofauti. Unaona? Kwa hiyo kama safari hii wana kitu, naona Uingereza atafika mbali.
Lakini umeangalia Senegal ya kipindi hiki au umeangalia kombe la dunia la kipindi hiki, limeonekana kuwa tofauti sana, timu kubwa zikipoteza kwa timu ambazo hazizaniwi, kwa maana ya unakuta Jerumani anafungwa na Japani, unakuta Argentina anafungwa na Saudi Arabia, Belgium anapokea kichapo naye vile vile. Unaona ni wakati sahihi sasa kwa kuiamini Senegal kwamba inaweza kafika hatua ya mbali zaidi kuliko ilivyofika Ghana 2010.
Katika football anything can happen. Chochote kile kinaweza kutokea. Kuna kitu kimoja takiwa Waafrika tufahamu kwamba mpira sasa hivi umekuwa. Ukiangalia miaka ya nyuma ni wachezaji wachache sana kutoka bara la Afrika ambao walikuwa wanacheza Europe. Lakini sasa hivi kuna panga kikosi cha timu ya Senegal au Cameroon, asilimia 90 mpaka 95 wote wanacheza Europe. Kwa hii ina maana kwamba wenyewe wana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo kwa sababu ni wachezaji wakubwa na wanakutana na timu kubwa na sasa hivi wameingia kwenye michuano mikubwa ya World Cup, tutegemee kufanya makubwa. Ingawa bado na hofu kwenye kitu kimoja. Senegal wanakutana na timu ya Malkia Uingereza pale, ya timu ya waandishi wa habari.
Nafasi kwa Senegal iko kubwa kwa sababu Uingereza ni timu ya kawaida sana. Sema kwa sababu ni majina tu, wana wachezaji wa kawaida. Ila Senegal wanaweza wakapambana wakafika robo finali.
Kusema kweli England ni timu fulani nini kubwa, lakini Na Senegal nao usichukulie poa poa kidesign hiyo. Yani Senegal inaweza ikafanya kitu cha ajabu kweli na watu wakashangaa yani katika hii dunia. Mimi nakwambia hivyo yani Senegal naiona naitabirie kwamba inaitabiria mbali kwa sababu inakaza, inapambana kusema kweli. Ya inapambana.
Mimi nitatoa half to half kwa sababu hii ni timu yangu ya Afrika, nataka ishinde, lakini sasa sijajua kama itakuwa wapi, lakini nitatoa half to half. So hii ni timu ya nyumbani Afrika, so nitaipa half na ile nitaipa half. Lakini sasa sitajua kinachotokea kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kujua akatoa matokeo zaidi. Kwa timu yangu ya Afrika siwezi kuikandamiza chini, lazima niweke kidogo juu kwa sababu ni timu ambayo iko upande wangu, ni rangi yangu, umeona, ni jadi yangu, so nitatoa half to half.
Kiukweli nafikiri karibia mataifa yote yako vizuri kiukweli. Umeona, kwa hiyo na mimi naweza nikajipa matumaini kwamba Senegal inaweza kapenya. Ikapenya pia.
Lakini wana mtihani mkubwa sana, wenyewe wanaita timu ya wachambuzi, timu ya waandishi wa habari.
Yeah.
England imeshinda mechi zake zote tatu katika makundi. Inakutana na Senegal ambayo imepoteza dhidi ya Uholanzi. Imeenda hatua ya 16 bora. Hauoni kama England kama wamepata mchekea hivi ambaye ni Senegal?
Yeah, kiukweli sawa wanasema hivyo, lakini mara nyingi mtu huaga anajipanga, yani mtu akishafanya makosa then next time huaga anajipanga. Kwa hiyo nafikiri kwamba watakuwa nao wamepata muda wa kujiuliza wapi walipokuwa wamekosea katika hizo mechi ambazo wamepoteza. Next time wanaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo najipa matumaini hapo.
Afrika yetu tunaiona wapi? Wawakilishi wetu. Tumeona Tunisia kashaga mashindano tayari, wamebakia wanne. Ipi ambapo unaipa nafasi sasa hii kidogo inaweza kasogea ikafika hatua zile ambazo alifika Ghana 2010?
Kama Morocco atafuzu, atashinda mechi yake ya mwisho, atapata sare na kufuzu. Naiona Morocco ikienda mbele zaidi. Ile ndio naoipa nafasi. Yeah.
Kombe la dunia linaendelea na unaonekana ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia mpira kwa ukaribu kabisa. Unashabikia taifa gani?
Mimi nashabikia Brazil, France na Spain.
Shabiki wa kwanza kumsikia anashabikia timu tatu ndani ya kombe la dunia. Kwani zote timu tatu hizo, huna uhakika na timu moja?
Hapana, zote ni zangu, lakini unajua tena sipendi kujipa machungu, nishabikie timu moja tu afu isifanye vizuri, unaumia.
Kwa hiyo timu tatu hizo ikitoka hii unadandea hii.
Ikitoka hii nipo hapa, lakini ni zote tatu. Sio kwamba nimeanza sijui kombe hili tu. Yaani hizo ndo timu zangu tatu ambazo wanazikubali.
Ambazo unazikubali. Sasa mfano inakutana Brazil na Ufaransa, wewe unasimama wapi?
Hapo sasa. Hapo sasa ndo kwenye mwamba yuko wapi?
Lakini kuna timu moja ambayo unaikubali zaidi ya timu zote mbili hizi, yani kwa maana ya unaweza kuona unaikubali sana Brazil au Ufaransa.
Yaani sana. Yaani ile unajua nini? Brazil ni timu ambayo yani ni best yani, naikubali yani kinoma. Lakini si unajua iliniangusha. Iliniangusha.
Ilipigwa 7.
Iliniangusha kweli. Lakini nikasema si mbaya kwa sababu ni timu yangu ambayo naipenda, sitaiacha. Kuifanya nini? Kuishabikia. Kwa hiyo bado nipo nayo. Lakini kwa sasa hivi naona kama jicho langu yani lipo kwenye natetea, hapa nipo natetea kombe langu France.
Ambayo ni France.
Na France wapo vizuri.
Msimu huu wa kombe la dunia kule nchini Qatar, wewe unashabikia taifa gani?
Senegal.
Unashabikia Senegal?
Yes.
Kwa nini umeamua kushabikia Senegal Afrika na wakati mara nyingi sana au mashabiki wengi sana wamekuwa wakishabikia timu za nje, Brazil, England, Ufaransa, Argentina. Kwa nini wewe Senegal?
Kwa sababu ni Waafrika wenzangu.
Sababu Afrika wenzio.
Ndio.
Haukutamani labda kushabikia mataifa ambayo unahisi kwamba haya yanaweza kufanya vizuri kombe la dunia au Senegal yako unaiamini?
Senegal naiamini sana kwa sababu nimeona hata kazi walivyoweza kucheza mpira. Wameweza kufaulu mechi mbili, mechi moja wameanguka. Ila sio mbaya kwa sababu timu nyingine nyingi zimeweza kukosa hata za huko nje pia. Pia wameweza kushinda hata hizo mbili kuweza kufanikisha. Kwa Senegal nimeipa asilimia kama 80 90 hivi. Inaweza ya kufanya vizuri.
Mechi inayofuata wanacheza dhidi ya England. Na England imeonekana ikipigwa chapuo, England imeonekana ikijadiliwa sana kwamba timu ambayo inaweza kufanya vizuri dhidi ya England. Unaona ukienda kuchomoka?
Hapana.
Kwa nini?
Timu yangu naiamini sana. Itafanya vizuri.
Hatuangalii kwa sababu ni ya nje, hapana, England ni ya nje. Pia Senegal ni wako vizuri. Wameweza kucheza na watu wazito na wameweza kuwashinda. Kwa hiyo naipa asilimia nzuri tu za kushinda.
Timu gani ambayo unaipa chapuo sasa unahisi kabisa hii inaenda kuchukua ubingwa ukiachana na timu yako ya Brazil? Timu nyingine ambayo unaipa chapuo sasa kwamba hii timu inaenda kuchukua ubingwa.
Labda kidogo wanaweza kaonyesha kwa timu za Ulaya, achana na Amerika Kusini, labda kwa Ulaya ni Ureno waweza kufanya vizuri.
Ureno unaiona.
Yes. Wana wachezaji wazuri, wanapambana.
Timu nyingine
Kwa Ulaya hakuna timu nyingine zaidi ya Ureno. Spain bado wana kizazi, wana watoto wengi sana, bado siwezi nikawapa kwa safari hiyo, wanaweza kufanya vizuri.
So nikija kwa sasa hivi sasa, jinsi nilivyoangalia World Cup sasa hivi, timu pekee ambayo imenishawishi angalau inaweza kufanya chochote kwenda hata Brazil. Brazil nimeangalia Brazil kwa aina mbili. Niliangalia Brazil kwa na Neymar na nimeangalia Brazil wakati Neymar hayupo baada ya kuumia. Kuna kitu nimegundua. Brazil ambayo ina Neymar ina uhatari kwa sababu ya uwepo wake Neymar. Tunafahamu kabisa kwamba Neymar ni hatari kwenye ubunifu. Sawa, Neymar ni hatari wanapokuwa na mpira kwenye kudrive team. Lakini alivyotoka Neymar nikaja nikiangalia Brazil ambayo ina uhakika zaidi wa kuprocess mpira kuliko timu nyingine yoyote. Yaani wanapokuwa na mpira kila mchezaji ana uhakika kwa sababu Neymar hayupo, anaficha mali, timu inacheza. So kama watakuwa na huo mwendelezo wa ubora na kutokana na kocha wao jinsi ninavyomuona na uzoefu wa kutosha, upo uwezekano wakafanya kitu.
Karata yangu msimu huu, rafiki yangu, karata yangu tunaidondosha France, tunachukua kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili tena mfululizo. Ndio mtakuwa mnavunja rekodi ya dunia hiyo.
Tuna sana kabisa.
Brazil bwana ni timu ambayo niligia nafasi sana na bado naipa nafasi. Ila kuumia kwa Neymar yule mwanaalamu wa mpira, Makele ni mwalamia wa mpira. Kidogo nimerudi nyuma, lakini kwa jinsi nilivyoiona mechi ya juzi katikati pale pameharibika sana kuumia kwa Neymar. Labda kama atarudi maana nasikia anaweza akarudi mechi inayofuata.
Mambo yanakaa vizuri.
Kwa kama anarudi mechi inayofuata, mabingwa baba Brazil. Yaani haina kupanga kikosi cha Brazil. Ni kupanga kikosi cha Brazil kiki. Kama atarudi Neymar katikati, kuna Casemiro hapa.
Mabingwa Brazil.
Kuna yule Rasta chafu.
Fred
Fred Rasta chafu. Sisi mabingwa.
Labda tuseme hii timu ambayo wanaita timu ya dunia, Brazil.
ambayo wanaita wewe uiti timu ya dunia.
Hapana. Wanaita timu ya dunia Brazil, wanaiongelea nayo sana kwa sababu inapendwa na kila mtu. Na hisi wanaweza wakaleta changamoto na wakachukua hili kombe kwa sababu naona kama wako serious sana. Wakongwe wao wote wanaifuata timu kwa hivyo kubadilishia nguo, na naona kama vile wana kitu na wanaweza wakafanya chochote, lakini bado nafasi mimi inabaki kwa Uingereza. Kwa sababu kwanza rekodi yenyewe, kuna sehemu jana nilikuwa napitia, wanasema kwamba mara ya mwisho Uingereza kuchukua kombe kuna mfungaji wao alifunga magoli 3 kwenye hatua ya makundi. Na hii imeshakuja kujitokeza tena. Marcus Rashford ametupia goli 3 kwenye hatua ya makundi.
Bob Chato anasema.
Alafu naye ni mchezaji wa Manchester na yule alikuwa mchezaji wa Manchester. Na wakaja kuchukua nini? Wakachukua kombe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi rekodi iko upande wetu.
Kwa hiyo mnatembea na rekodi sio ya pweza haya bwana.
Tunatembea na rekodi yetu. Hapana.
Kwa hii mbungi inavyoendelea chifu, yani itakuwa mtihani yani kuitabiria timu gani itaenda
Yoyote tu unaweza kusema bwana, England mimi naiona kama inakuja hivi nakataa. Uganda kama naiona ipo.
Mimi siwezi kuitabiria mwanangu timu za Ulaya, mimi nakwambia ni mimi naitabiria timu ya za Afrika. Mimi na imani nazo zinaweza zikatoboa kama zitapambana. Mimi na imani nao sana Senegal kwa kitu ambacho anakifanya, na imani nayo.
Kumkosa mtu kama Sadio Mane, unaona haileti doa kwao kushindwa kufanya vizuri labda.
Kumkosa mtu kama Sadio Mane kusema kweli imeleta doa fulani, lakini bado anapambana. Yaani Sadio Mane angekuwa pale angewasaidia kutokana na hata pale walipofika alitoa mchango mkubwa sana mimi nadhani kuliko wachezaji wote. Nadhani angekuwepo ingekuwa ni chachu kubwa sana ya maendeleo yao Senegal pia. Yeah.
Lakini timu ya pili ambayo huenda watu hawapi nafasi lakini ina uwezo mkubwa wa kufanya hivyo ni Hispania. Hispania ina vijana wengi sana. Sawa, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba hawa vijana wanaozungumza ni vijana wametoka wapi? Hawa vijana ndio waliocheza semifinal ya mataifa ya Ulaya, National UEFA League. Yeah, National UEFA League. Nadhani walicheza na Italy wakatolewa. Hawa vijana Wamecheza kwenye vilabu vyao, watu kama Gavi, Pedro, au sio bwana? Sasa hivi Busquets ni mtu mzima. Kwa hiyo ukiwaangalia ni watu ambao ina maana wanakupa kitu. So all in all ni kwamba natamani mataifa ya Afrika angalau waweze kusogea kidogo, lakini timu pekee ya Afrika ambayo kidogo naweza kuona kwamba ikafanya vizuri labda ni Morocco. Morocco sio kwamba wamefika pale kwa kubahatisha. Morocco ukiangalia kwa soka la Afrika kwa sasa hivi, unapozungumzia klabu bingwa ya Afrika, kwa sababu bingwa klabu bingwa ni Morocco kwa idadi. Unapozungumzia bingwa wa wanawake kwa michuano ya Afrika kwa sasa hivi ni Morocco. Unapozungumzia bingwa wa shirikisho ni Morocco. Maana yake hivi vitu haviji tu. Hivi vitu vinakuja kwa sababu vimefanyika mambo. Lakini kwa wale ambao hawafahamu, nchi inayoongoza kwa miundombinu bora katika bara la Afrika ile, au sio bwana? South Africa inafuata Morocco. Kwa hiyo ni nchi ambayo imejiandaa sana. Kwa yote kwa yote, mimi naamini kabisa kwamba Brazil, Spain wanaweza wakachukua World Cup.
Afrika haujaipa nafasi sana.
Sijaipa nafasi sana.
Haiwezi katokea surprise yoyote tu tukaona labda Senegal imefika hata finali.
Wapi?
Hutaki hata kusikia.
Hamna.
Kwa nini? Yaani hatuna kiwango hicho kwani sio Afrika?
Hamna. Hamna, sio nakubali Afrika lakini hamna. Unajua nyota njema inaonekana asubuhi.
Asubuhi.
Umeona eh?
Senegal imefanya vizuri lakini.
Wamejitahidi, wamefanya vizuri. Tunaendelea kuwaombea ili waweze kufanya vizuri zaidi, waweze kutushawishi na si wengine sasa tuweze kuwa nao pamoja.
Vizuri zaidi.
Lakini Afrika bado, rafiki yangu.
Kwa hiyo wewe kwa karata yako ya ushindi ya ubingwa unampa Ufaransa tena kwa mara nyingine.
Nampa Ufaransa kwa mara ya pili, akitoka Ufaransa Brazil tunaweza tukarudi ngoma ile ile.
Ngoma ile ile.
Ufaransa.
Kwa nini Ufaransa?
Pia naiona na yenyewe pia iko vizuri kwa sababu na yenyewe pia imeweza kushinda mechi mbili, imefeli moja. Kwa hiyo pia naipa credit nzuri.
Kwa hiyo timu ambazo zinashinda mbili na zinafungwa moja, hizi timu hizi unaziona zikifanya vizuri.
Na zina zimefanya hata mechi zao pia nimetazama, pia wamefanya kitu kizuri sana. Ndio.
Ufaransa, Senegal ni timu ambazo unaziunga mkono sana kombe la dunia.
Yeah, naziunga mkono ila Senegal ni the best.
Ni best zaidi.
Yeah.
Una nini la kuwaambia wana Senegal wenzio ambao wanakuangalia sasa hivi?
La kuambia wana Senegal wenzangu, wa Afrika wenzangu, pambaneni sana kwa sababu hii mechi ya kombe la dunia ni ngumu sana, ila nawaombea all the best.
All the best.
Yes.
Harakati zilianzia Mwenge Sokoni, lakini zimekuja kumalizika hapa maeneo ya Mikocheni kwa Osama na El Capitano ndio ambaye nilikuwa nakusogezea moja baada ya jingine, mashabiki mmoja baada ya mwingine kuja kusikiliza mbanga zao, kuja kusikiliza maoni yao kuhusiana na kombe la dunia ambalo linafanyika nchini Qatar. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile unaweza kufuata katika ukurasa wetu wa YouTube. Kule napo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kombe la dunia nchini Qatar ndio trending ya sasa hivi. Ndio watu wanazungumza, ndio watu ambapo wameegemea masikio pamoja na macho yao kutazama kombe la dunia linaendeleaje. Surprise nyingi sana ambazo zinatokea Afrika kama tunatola kimasomaso hivi na Senegal, lakini yote kwa yote umetoka kuwasikiliza pamoja na mashabiki. Nilikuwa Mwenge Sokoni ambapo nilifungulia kule na mashabiki waliowasikiliza, lakini moja kumalizia huku Mikocheni kwa Osama. Kutoka huku Mikocheni kwa Osama ambapo kijiwe Zengwe leo nimekuja kuhitimishia huku. Mpaka wakati mwingine, mimi sina la ziada. Utambala wangu begani kuashiria kwamba ni El Capitano, kapteni wa kijiwe hiki ndio nasababisha hivyo. Mpaka wakati mwingine, chao.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.